Asubuhi ya leo waligani mpenzi mtazamaji? Ni asubuhi njema, asubuhi ambayo ninaamini ya kwamba umeweza kuamka ukiwa salama na umeweza kumshukuru Mwenyezi Mungu. Pia ni wiki mpya kwetu ambapo niko na furaha kukujulisha ya kwamba tutakuwa na mtumishi wa Mwenyezi Mungu hii wiki ambaye anajulikana kama Pastor Jackson Mutinda kutoka kanisa la ABC Kikongooni, ambapo kila asubuhi kupitia hiki kipindi chako kipendacho cha Manyunyu ya Baraka atakuwa anatubariki na neno lake Mwenyezi Mungu kutuinua kiroho, ambapo ninajua ya kwamba ni wiki ambalo alitakuwa la kawaida kwako tu, bali litakuwa ni wiki la baraka. Basi asubuhi ya leo, karibu tukaweze kuendelea na kubarikiwa pamoja.
Mpendwa mtazamaji wa Undugu TV, mahali popote unanipata katika sehemu zote za Kenya, ninakushukuru asubuhi ya leo kwa kuchagua kusikiliza na kutazama runinga hii ya Undugu TV. Na hivyo basi asubuhi ya leo ningependa nikukaribishe kwenye kipindi cha Manyunyu ya Baraka, ambapo tutaweza kushiriki neno la Bwana ambalo ni neno la baraka, na hivyo ningeweza kuomba kutoka kwako ndiposa tukaweze kuendelea kwa pamoja. Na hivyo basi majina yangu ni Jackson Kilonzo Mutinda, mchungaji MBC Kikongooni katika pastorate ya Mitaboni. Hivyo basi ninaomba kwako ili tukaweze kuandamana pamoja hadi mwisho wa kipindi hiki. Hivyo basi tunapoenda kushiriki neno la Bwana, ni ya kwamba kichwa cha ujumbe wa siku ya leo ni sauti ya Bwana. Na hivyo basi nitaenda kusoma kwenye kitabu cha Yona mlango wa 3, na nitaweza kusoma kwa ajili ya utukufu wake Mwenyezi Mungu. Neno la Bwana likamjia Yona mara ya pili kusema, ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa, ukaihubiri habari nitakayokuamuru. Basi Yona akaondoka akaenda Ninawi kama Bwana alivyonena. Basi Ninawi ulikuwa mji mkubwa mno, kubwa wake mwendo wa siku 3. Yona akaanza kuingia mji mwendo wa siku moja, akapaza sauti yake akasema, baada ya siku 40 Ninawi utaangamizwa. Basi watu wa Ninawi wakamsadiki Mungu, wakatangaza kufunga, wakajivika nguo za magunia, tangu yeye aliye mkubwa hata aliye mdogo. Habari ikamfikia mfalme wa Ninawi, naye akaondoka katika kiti chake cha enzi, akafua vazi lake, akajivika nguo za magunia na kuketi katika majivu. Naye akapiga mbiu, akatangaza habari katika mji wa Ninawi kwa amri ya mfalme wa wakuu wake, kusema, mwanadamu asionje kitu, wala mnyama, wala makundi ya ng'ombe, wala makundi ya kondoo, wasile wala wasinywe maji, bali na wafunikwe nguo za magunia, mwanadamu na mnyama pia. Nao wakamlilie Mungu kwa nguvu, naam, na wangeuke, kila mtu akaache njia yake mbaya na udhalimu ulio mikononi mwake. Ni nani ajuaye kwamba Mungu hatangeuka na kughairi na kuiacha hasira yake kali, ili msiangamizwe? Mungu akaona matendo yao ya kuwa wameiacha njia yao mbaya. Basi Mungu akalighairi neno lile mbaya ambalo alisema atawatendea, asilitende. Na tuombe. Baba Mwenyezi, katika jina la Yesu, ninakushukuru asubuhi hii ya leo kwa ajili ya mtazamaji wangu na ni kwa ajili ya neno lako takatifu. Na hivyo ninapoenda kulinena mbele zako na mbele za mtazamaji, naomba Bwana ukapate kulifuatilia na likaweze kunena makuu na zaidi ya yote likawe la baraka. Na ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wangu nimeomba na hata kuamini. Amen. Hivyo basi, asubuhi hii ya leo, kama vile nimetangulia kusema, ni ujumbe wa siku ya leo ni sauti ya Mungu. Biblia linasema ya kwamba kwenye kitabu hiki cha Yona mlango ule wa kwanza, kiangalia mstari wa kwanza na wa pili, neno la Bwana likamjia Yona na likaweza kumwangiza aende katika mji ule wa Ninawi ili akaweze kulipeleka habari. Na hii habari ilitokana na kwamba mji huu wa Ninawi ulikuwa ni mojawapo ya miji ambayo ilianzishwa kutoka pale mwanzo. Maana ninaona ya kwamba ulianzishwa wakati wa Nuhu, na hasa mtu ambaye alikuwa anajulikana kama Nimrodi. Na hivyo basi mji ukawa umekuwa na mambo yakawa yanaendelea pale ambayo si mazuri, mambo ya umwangikaji wa damu, mambo ya kutohurumiana, mambo ambayo ni ya kumdharau Mungu. Na hivyo basi ikafikia hatua Mungu akatangaza ya kwamba akamtuma huyu mtumishi wake ambaye anaitwa Yona na akamwangiza aende pale katika sehemu ile na akanene habari yake, na ujumbe ambao alikuwa anaupeleka pale ulikuwa ni kwamba zimebakia tu siku 40 na mji huu wa Ninawi utaweza kuangamizwa. Na hivyo basi tunaona ya kwamba Yona akangairi sauti ya Mungu na akaweza kwenda katika njia zingine. Naona ya kwamba alipoenda katika pale akachukua melikebu ili iweze kumuongoza na kuenda katika sehemu ya Ninawi ama mji ule wa Ninawi. Badala yake akachukua lile ambalo lilikuwa linaelekea katika sehemu ya Tarshishi. Na pale tunaona ya kwamba katika habari ya Yona katika safari hii yake, kwa sababu alikataa sauti ya Bwana na akaenda katika njia zingine, amani ikakosekana katika ile safari yake. Na amani ilipokosekana pale, Bwana akasababisha kusiwe na amani. Na hivyo tunaona ya kwamba wakichukua shehena zote ambazo zilikuwa zimewekwa ndani ya meli lile, na hivyo walipozitupa ndani ya maji, tunaona ya kwamba huyu Yona alipoingia katika lile meli, yeye alienda na akaingia katika hali ya usingizi, na akiwa pale Mungu akasababisha amani isionekane, amani isipatikane. Na ninaona ya kwamba tunaposoma katika mlango ule wa kwanza kwenye kile kitabu cha Yona, naona ya kwamba katika lile safari, japo kuwa walitupa vyombo, walitupa shehena ambazo walikuwa nazo, ni kwamba amani haikupatikana. Na kwa sababu haikupatikana, wakaanza sasa kusemezana wao kwa wao, labda ni nani katikati yao huenda akawa na shida. Na hivyo basi tunaona ya kwamba walifikia hatua wakamwendea Yona, na walipomwendea Yona wakapata ya kwamba tayari amelala na wakamwamsha. Na hivyo basi jambo ambalo linanitia nguvu sana ninaposoma habari hii, ninaona ya kwamba wao kila mtu alimlilia Mungu wake, na wakasemezana ya kwamba huenda umekosa. Na ukiangalia wanatambua Mungu wa Yona, maana wanasema ya kwamba huenda Yona ulitumwa na Mungu wako, na ama amka humlilia Mungu wako, maana huenda Mungu wako akatusikia na akaleta amani. Na hivyo basi Yona akanena na akasema ya kwamba badala ya mambo mengi, hivyo mkanichukue na mlitupe katika bahari. Na hivyo walipomchukua na wakafanya hivyo, basi tunaona ya kwamba amani iliweza kupatikana. Na hivyo basi bahari likatulia na safari ikaweza kuendelea kutoka pale, japokuwa Biblia haituambii ya kwamba basi walienda na ikafanyika nini, ama walianza kuulizana habari ya vyombo ambavyo viliweza kuharibika. Lakini ninaona tena Walipomtupa katika lile bahari, Yona, Mungu alikuwa ametengeneza samaki, na yule samaki ambaye alikuwa ameandaliwa na Mungu, ninaona ya kwamba akimchukua Yona na akimpeleka mahali ambapo alikuwa ametumwa. Unapoangalia kwenye mlango wa pili wa chapter wa Yona, ninaona ya kwamba wakati Yona aliingia katika samaki, akiwa ndani ya samaki, ninaona kwa sababu he was out of his comfort zone. Ninapoangalia mahali pale, ninaona ya kwamba kulikuwa na kufinyiliwa ili arejeshwe katika njia za Bwana. Ninaona ya kwamba alikuwa na maombi na akimwambia Bwana, labda ukinitoa mahali hapa, maana ni kwamba akiwa katika lile samaki ama ndani ya tumbo la samaki hakujua ya kwamba anapelekwa wapi, lakini ninaona ya kwamba ni mawazo yangu mahali pale alikuwa na maombi. Na unaposoma chapter number 2 inatuonyesha ya kwamba katika lile safari kuna maombi ambayo Yona aliomba, na yale maombi Yona ambayo aliomba ni maombi ya kumrejesha katika uhusiano wake na Mungu, maana uhusiano wake ulitoka wakati alienda katika njia zingine. Na hivyo basi Biblia inasema ya kwamba na akiwa pale, wakati aliomba maombi na akakubalika mbele za Bwana, sasa akaona ya kwamba ni vizuri aende katika, ama Bwana akasikia yale maombi yake. Basi Bwana aliamuru samaki na ikaweza kumtapika katika sehemu ambayo alikuwa amemtuma. Na Biblia inasema ya kwamba ilimpeleka katika nchi kavu. Na hivyo basi mahali pale ndiyo sasa tumesoma, na pale tunaona utiifu wake Yona. Na hivyo basi Biblia inasema ya kwamba neno la Bwana likamjia Yona mara ya pili. Mara ya kwanza alikataa sauti na akaenda katika njia zake. Lakini mara ya pili tunaona sasa neno limemjia na likamwambia sasa ondoka na enda tangaza. Na ndio maana anasema tunaona ya kwamba ijapokuwa Ninawi ulikuwa mji mkubwa, akaweza kutembea pale kwa mwendo wa siku 3 na akatangaza habari ya Mungu. Akatangaza, akafikisha ujumbe aliokuwa amepewa na Mungu. Na ule ujumbe unasema ya kwamba ni siku 40 na Ninawi utaangamizwa. Hawa watu nikiangalia kwa umbali, waliposikia ni sauti ya Bwana, walijua ya kwamba Mungu hana mchezo na maneno yake ni ya kweli. Na hivyo basi ni vizuri wa Kristo tuelewe ya kwamba sauti ya Bwana ni sauti ya kweli. Japokuwa watu wengi wanafanya mambo mengi, watu wengi wana ignore the voice of God. Ijapokuwa nao wahubiri wengi wameiharibu na watu wengi wameharibu sauti ya Bwana, ikawa haijulikani na ifahamiki vizuri ni sauti ya Bwana ama ni sauti yao. Ninaona ya kwamba ujumbe huu wakati Yona aliufikisha ulichukuliwa kwa uzito sana. Na ndiyo maana tunasema ya kwamba katika kitabu hiki kinatufundisha mambo matatu. Jambo la kwanza, sauti ya Mungu ina nguvu. Maana alipokataa alipelekwa na alilazimishwa kuitii. Huyo ni Yona. Na alipofika katika mji wa Ninawi, aliponena habari hii ya kwamba ni siku 40 na mji huu utaangamizwa, ninaona ya kwamba Biblia inasema ya kwamba watu hawa wakawa wameongopa. Na walipoongopa hii sauti, maana ina nguvu, jambo la pili wakaweza kuiongopa, na jambo la tatu wakaitii. Na ndiyo maana tunaona ya kwamba walipoitii sauti hii ya Mungu, Mungu akangairi hasira yake na akaweza kuirejesha Na ndiyo maana tunasema ya kwamba akaona matendo yao ya kuwa wameiacha njia yao mbaya, basi Mungu akaiacha njia yao mbaya. Basi Mungu akalingairi neno lile mbaya ambalo alisema atawatenda, asilitende. Pendwa mtazamaji, ninapoangalia hawa wana wa Ninawi waliposikia ya kwamba ni sauti yake Mwenyezi Mungu, jambo la kwanza walipatwa na hofu sana. Na walipopatwa na hofu walitangaza na wakaongopa. Dunia ya leo iko wapi na mambo yako namna gani? Maana hata Mungu akaleta njia zake ambazo ni za kuwarejesha watu katika njia zake. Watu wanakataa. Sijui watu wameingia hali ya madharau mpaka wakawa hawamtambui Mungu na hata hawatambui sauti yake. Na ndiyo maana unaona ya kwamba Mungu ameleta njia zake za kiajabu kwa sababu ya kuwarejesha watu katika njia. Na ninapoangalia neno la Bwana linasema mpaka mfalme akiwa kwenye kiti chake cha enzi akatangaza ya kwamba akashuka kutoka kwenye hicho kiti na akajichafua kwa majivu, na hata akatangaza watu wavae mangunia, maana neno ambalo limetamkwa kwao ni neno ambalo ni nzito sana. Mtazamaji, kuangamizwa si jambo rahisi, maana kwa Mungu hakuna hasara. Tuliangalia tukaona aliangamiza dunia mzima kwa maji. Tuliangalia tukaona ya kwamba wakati wana wa Israeli walitoka katika nchi ya Misri, kuna wengi ambao waliangamia katika ile safari. Na sisi bado tunaendelea kuishi maisha ya mazoea. Ni vizuri tuangalie habari hii ya Mungu, jinsi wana wa Ninawi walitamkiwa ya kwamba wataangamizwa baada ya siku 40. Mungu anatupatia nafasi ya kungairi na kutubu kwake. Mungu anatupatia nafasi ya kumrejea. Mungu anatupatia nafasi ya kwenda mbele zake, maana mapenzi yake si mwanadamu aangamie, lakini kwa ajili ya dhambi zetu ambazo zimetuweka mbali naye, hata zimefikia hatua ya kwamba hatuoni ni nini ambacho kinaendelea. Lakini ningependa nikuambie mtazamaji wangu, jambo ambalo linaendelea ni jambo ambalo linahitaji wanadamu waangalie na wangairi mambo yao na waache nia zao mbaya na wamrejelee huyu Mungu, maana huyu Mungu ni mwenye huruma, na vile aliweza kuwahurumia wana Ninawi wakati walipojivalisha mavazi ya mangunia, tunaona waliingia mpaka mifugo, tunaona mpaka ng'ombe na kila aina ya mnyama. Tunaona ya kwamba akivalishwa ngunia, ishara ya kunyenyekea. Wananchi wa Kenya, kutoka State House mpaka vijijini, lazima tutambue. Lazima tutambue Mungu. Lazima tufanye vile anataka ili aponye taifa letu la Kenya, aponye na hata familia zetu. Lazima tuangalie hali ya unyenyekevu, maana tunaponyenyekea, sauti ya Bwana ikinena, Bwana atatutendea mambo makuu. Na hivyo basi, mtazamaji wangu, mfalme alipotangaza kunyenyekea, inaona ya kwamba Bwana akatenda makuu, na alipotenda makuu akawaacha. Na ninaamini ya kwamba mji ule haukumbaki vile ulikuwa tena, bali neema ya Mungu iliwakalia, na hivyo basi hasira ya Bwana ikaweza kuwaondokea. Na hivyo ninaona ya kwamba kwa ajili ya wakati ule, japokuwa Yona alikuwa anatoroka hilo jambo, alijua ya kwamba wakati huo Mungu watu wakingairi Mungu ataachana nao. Na ndio maana tunaona jambo hilo lilimkasirisha Yona. Kwa hivyo Tujue ya kwamba kutoka kwa uongozi wetu wa nchi, tukifahamu mapenzi ya Bwana, tuache mambo ambayo yanaendelea. Tunaona taifa linaendeleza mambo ya ushoga na mambo mengine ambayo ni ya ufisadi, mambo ambayo yalifanya Sodoma iangamizwe. Hivyo katika hali ya kumrejelea Bwana na kunyenyekea kwake, Bwana atatuhurumia na Bwana atatutendea. Bwana alibariki neno lake unapotafakari ujumbe wa siku ya leo, unapomwangalia Mwenyezi Mungu na kumuuliza ili apate kukuongoza. Bwana atangairi mambo yake mabaya, atatubariki na mvua na atatutendea mambo mengi, atatuhurumia na gharama ya maisha itaenda chini, na jina la Bwana litaweza kuinuliwa katika yote. Na tuombe. Baba Mwenyezi, katika jina la Yesu, tunakushukuru ni kwa ajili ya sauti yako asubuhi ya leo. Tunakushukuru maana wewe ni Mungu muweza na mwaminifu. Sande ni kwa ajili ya neno lako takatifu. Baba, ukalibariki neno lako na hata ukalifuatilie kwetu. Jinsi watu wa Ninawi walivyonyenyekea mbele zako Bwana, na hata wakaweza kutangaza siku za kufunga na hata kwenda mbele zako kwa ajili ya kunyenyekea mpaka mfalme. Na hivyo tunaomba kwetu Mwenyezi Mungu, na hata hiyo roho ikaweze kuingia katika maisha yetu, na tukaone mfalme wa ajabu tukinyenyekea kwako. Na unajua ya kwamba tunaponyenyekea kwako utatenda makuu na hata utatubariki na jina lako litainuliwa. Bariki mtazamaji na jina lako likainuliwa kwake. Na ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu tumeomba. Amen.
Mtazamaji wangu, asubuhi ya leo tumeweza kujua ya kwamba ni vema tukaweze kufuata sauti ya Mwenyezi Mungu, maana kuna baraka tukiweza kuifuata, kuna baraka tukiweza kuitimiza. Vile ambavyo ameweza kusemezana nasi, kile ambacho ameweza kuongea nawe ukaweze kufanya, kuna sababu. Hivyo kuna baraka ukiweza kufuatilia sauti yake, na ukiweza kuifuatilia hata naye ataweza kuandamana nawe, na kile ambacho alikuwa ameongea nawe ama alikuwa amekuamrisha ukaweze kukifanya, utaweza kuona nguvu zake hata zikiwa juu yako. Fuata sauti yake Mwenyezi Mungu, fuata maagizo yake ili ukaweze kuona hata naye akiweza kutembea pamoja nawe. Tumeweza kufundishwa juu ya mtumishi wa Mungu ama juu ya Jona ambaye tunamjua vizuri sana. Sauti ya Mwenyezi Mungu ni vema tukaweze kuifuatilia. Ufuate tu na utaweza kuona baraka na utaweza kuona Mwenyezi Mungu akitembea pamoja nawe. Basi ni siku ambayo ninaomba Mwenyezi Mungu akaweze kuwa pamoja nawe, akaweze kuandamana pamoja nawe na akaweze kuendelea na kukulinda, na pia tukaweze kuendelea na kumuomba ili akaweze kuendelea na kutuongezea mvua ambayo ninaamini ya kwamba mapenzi yake yataweza kutimizika juu yetu sisi binadamu. Bye bye.